Pamoja na shughuli zenu nyingine za kutafuta riziki, bado mmeweza kujenga huu msingi mpaka kiwango hiki. Maana mlikuwa mnafanya kazi ya kusogeza mawe, kusogeza mchanga, tofali. Sasa mwenyekiti wa kijiji yuko wapi?
Nipo.
Mpaka saa hizi mna tofali ngapi?
Zilizosogea bado
Zilizosogea
10,000.
10,000 na zilizopo ambazo tayari nimeshafyatua
Ni 55,000.
55. Kwa hiyo zinatosha kuinua jengo mpaka juu.
Zinatosha kwa sababu na engineer ndo alisema hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sasa na mimi niliona niwaongezee nguvu, niwape shilingi 2,200,000. Ilikuwa 2,200,200, si ndio? Niliweza kutoa hapa 2,200,200. Malengo yangu muweze kupata mifuko 100 ya saruji ili muinue jengo hili mpaka juu, kwa sababu serikali tayari ilishawaletea, serikali kuu ilileta hapo wilayani milioni 60 kwa ajili ya kumalizia. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo msivunjike moyo, mjitoe. Na yule anayetengeneza ratiba hapa tuna vitongoji vinne. Zamu hapa kitongoji kimoja kikija, wengine wanaenda kuvuna mahindi, si ndio? Au vitongoji viwili viwili. Mkifanya leo, kesho mnaenda na nyinyi shambani. Wasije wananchi wote shughuli zao binafsi ziweze kulala, kwa sababu mimi najua wananchi hawana tatizo kabisa kuchangia nguvu zao, hasa kama ratiba itakuwa rafiki. Wao nao watafute chakula na riziki ya watoto, na siku nyingine waweze kuja hapa. Kwa hiyo ratiba yetu iweze kukaa vizuri. Sawa ndugu zangu? Nitakachokifanya mimi ni kushirikiana na mheshimiwa diwani, ile saruji ambayo tuliweka hela kwenye akaunti ya kijiji milioni 2 kupitia mfuko wa jimbo, muweze kuipata iweze kuinua boma hadi juu. Tukishainua boma sasa ndio hela ya serikali inakuja, vile vifaa ambao vinaongea Kiingereza wanasema. Wanasema jengo ukishainua ukifika juu, vifaa vinavyosalia vyote vinaongea lugha ya Kiingereza. Utasikia gypsum, nini kingine? Utasikia marumaru, sijui tiles, sijui nini, vile vya viwandani. Ananiambia hapo white cement. Watu wanasema jengo unavyoanza linaongea Kiswahili na Kikisi, ila likifika mahali linabadilisha lugha, linaanza kuongea lugha ya kigeni. Kwa hiyo lugha ya kigeni itakavyoanza, vile vitu vya viwandani pale kwa mkurugenzi kuna milioni 60. Sawa ndugu zangu, ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan walishazileta baada ya mimi kujenga hoja pale bungeni kusema wananchi hawa kuna huduma nyingi za serikali ambayo sasa hivi kila kitu ni mifumo, na serikali imeleta ule mfumo wa bima ya afya kwa wote, na kwa kuanzia wameanza na watu wasio na uwezo.
Jonas Kayombo ni mkazi wa kijiji hiki cha Nindi.
Hebu tuambie mpaka hapa ilipofikia jengo ni nguvu za nani zimetumika na mnahitaji kitu gani serikali ifanye ili zahanati hii ikamilike?
Kwa kiasi kikubwa ni nguvu za wananchi ndo zilizofanya hii shughuli yote. Kwa mfano kung'oa mawe, kusogeza hizi tofali zote nguvu za wananchi. Lakini kwa kiasi fulani mimi nashukuru tu kwa sababu tu ya mbunge, kwa sababu umeona hapo amekwambia alitoa 2,200,200 imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Ila kwa namna moja au nyingine kuna vitu ambavyo vinafanya hii kazi isiende. Cha kwanza, kuna watu yani wana mtindo yani ukifika tu mradi wanajanja janja fulani hivi kuwaweka wakandarasi ambao si sahihi na kutuibia ibia. Lakini kwa mkandarasi ambaye yuko hapa sasa sina shida naye. Serikali kuchukua makandarasi ambao si ni fake fake ndio hiki kidogo mimi kinanipa sana shida.
Umuhimu wa kupata zahanati kijiji cha Nindi ni mkubwa kiasi gani?
Umuhimu wa zahanati kijiji hapa ni mkubwa sana kwa sababu mbili. Tulikuwa na zahanati ya Roman pale. Ukiangalia hata performance ya matibabu pale kwa pesa ni kiasi kikubwa kuliko kama ukiwa na zahanati ya serikali. Kwa mfano sasa kuna bima na shughuli tunaweza tukawa tumetoka kwenye upande mmoja kuelekea kwenye upande mwingine.
Shukrani sana.
Jina langu naitwa Edita Haule wa Nindikati.
Naam, tuambie zahanati hii ikikamilika itakuwa na umuhimu kiasi gani kwenu ninyi kama kina mama?
Hii zahanati hii itakuwa na umuhimu, watoto wakiumwa inatusaidia kutibiwa watoto, inasaidia sisi wazazi tukiumwa hatuna hela kwenda Ludewa, hatuna msaada wowote, tukifika hapa tunatibiwa. Sasa tunatibiwa kwa nani? Kwa zahanati ya mission. Si ndio maana tuliomba msaada kwa mwenye mbunge atusaidie tujenge zahanati ya kwetu, lakini tunajitoza sasa.
Alivyoharibu mwenyekiti wetu wa kijiji, ameita mgambo, eti mtu anaweza kaolewa kwa siku moja wanaume wawili, inawezekana? Si nimejipanga kuolewa mwanaume mmoja. Sasa hawa wanaume wawili nitawapeleka wapi? Nitaishieje?
Una maana gani?
Itakuwa maana gani sasa?
Wewe unamaanisha nini?
Mimi siwezi nikaolewa wanaume wawili, naolewa mwanaume mmoja nifunge naye harusi. Sasa wanaume wawili hawa, mmoja huyu wa pembeni, naona ni vigumu zaidi.
Unazungumzia nini unaposema kwamba kuolewa kwa wanaume wawili?
Ninapozungumzia hivi kwa sababu mgambo na nani na zahanati. Sasa watu tulitaka tujenge zahanati na watoto wamejitoza kwenda kuopoa mchanga, tupakie kwenye trekta tujenge. Sasa mwenyewe ameita mgambo, watoto watakimbia. Unajua mgambo, ukicheza mgambo wa mazaa mangapi? Mtoto huyu mwambie alime mashamba mawili kwa siku moja nalima, inawezekana?
Haiwezekani.
Ndio manake hiyo zahanati sasa hivi ingekuwa mbali. Inadoda vijana wengi wamekimbia, mabinti wamekimbia, wameshinda sema kucheza mgambo na maendeleo si hatuwezi.
Lakini mama, zahanati hii ikikamilika itakuwa na msaada gani kwa huduma ya mama na mtoto?
Msaada kwa kutibiwa kama tumeumwa, watoto wagonjwa, wengine walemavu, kwenda Ludewa hawafiki, ndio msaada kwetu kutibiwa ili watoto wapone, ili
Kwa umri wako wewe, umekuwa mkipata changamoto kiasi gani kwenye uzazi kutokana na kukosa huduma za afya karibu?
Mimi kwenye huduma zangu sasa mimi kuzaa nimeacha. Kuna watoto wanaizaa, wengine wakifunga mimba hawezi kwenda nani shambani, hawezi kuchota maji. Sasa ikifika hapa inabidi atibiwe, apimwe kiumbe chake kimekaaje ili wamsaidie.
Sawa sawa.
Marcus Aule au jina uchepe naitwa Juma, ni fundi hapa. Kwa hiyo ujio wa zahanati hapa kwa mimi nashukuru. Kwanza wananchi kwanza wanajitolea, na pili na tunashukuru sana na mheshimiwa mbunge kwa mchango wake. Yani sio leo ndio mwanzo, yani tangia nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa misaada anayotupa na nani na wasaada wengine, kwa tunashukuru sana. Na kazi ndio jinsi mnavyoiona.
Lakini kama fundi, kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo hapa?
Changamoto hapa labda tofali zipo kule chini, labda kuja hapa. Ndio changamoto kubwa.
Vifaa vingine vyote vya maandalizi ya ujenzi
Hivi vingine viko dukani. Lazima wao watanunua ndio wataleta. Ila yani kikubwa zaidi tofali ziko chini, labda hizi mambo ya simenti na mbao hizo labda yani hata yani tutakapofika uhitaji ndipo nani vitakuja. Yani hapa ni tofali tu zipo kule mtoni kule.
mmejipanga mpaka lini iwe tayari imekamilika?
Hapa ndani si miezi miwili hadi kwenye bimu.
Sasa kwa nini hizo tofali zinashindwa kufika? Kwa nini hizo tofali zinachelewa kufika hapa?
Yani kuongoza wananchi yani ni kazi.
Hawataki kusomba?
Kusomba na somba. Sasa mwingine kuja kubeba tofali 4 5 anarudi nyumbani. Sasa huwezi kumlazimisha.
Okay.
Kuja wanakuja sana hapo wanakubeba tofali.
Gari haliwezi kufika huko.
Gari linafika.
Sasa kwa nini hamtumii gari?
Sasa sijui sasa utaratibu wao.